Story kubwa zaidi ambayo ina trend this morning katika mitandao yote ya kijamii, by the way, ni story ya Kehancha Kuria.
Ndio. Okay.
Rais alikuwa anaanza rasmi ziara yake pale Kehancha Kuria ili kuweza kuongelesha watu wa Kehancha Kuria.
Ndio. Exactly.
Sijapenda.
It's not a good thing.
Sijapenda. No, tuambianeni ukweli.
It is not a good thing.
Unajua ni vizuri kama redio tuwe tunakuongelesha ukweli, tunakuambia ukweli.
Si kitu poa.
Kuna wakati wa mzaha, kuna wakati wa kuwa serious, kuna wakati wa kuelimishana, kuhamasishana, kuburudishana.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
That was not a good picture. Mwashumbe, that was not a good picture. Watu wa Kehancha Kuria waliniangusha. Waliniangusha sana. Tunasemaga hata kama kuna kitu kinaitwa urais ambacho kipo katika katiba yetu ya nchi. Urais, afisi,
Presidency.
presidency, afisi ya urais. Na by the way, sio kwamba tu ni afisi ya urais. Hata iwe ni mpinzani, kiongozi wa upinzani, iwe ni MCA, iwe ni mbunge, iwe ni gavana, ni seneta, it is wrong to respect, I mean, to disrespect an office
To disrespect. It is wrong, by the way. It is very wrong.
and a leader. And a leader. It is wrong. It is wrong.
It was what happened in Kehancha.
Haipendezi.
Hata pia mimi this beautiful morning nasema haikufaa kufanyika. Unajua, it's uncalled for, haikupendeza, na aliyefanya, by the way, sijui, lakini haukufanya kitu kizuri.
Haikupendeza.
What you did haikupendeza kabisa machoni mwa Wakenya, na isitokee tena, by the way, tunaomba isitokee tena kwengine.
Haikupendeza. Tunaomba kwamba isitokee tena. Humpendi, wampenda, tuweke tu heshima.
Yes, isitokee tena. Kama umeona kwamba maybe ni kiongozi utaki story yake, usiende.
Usiende.
Usiende katika mikutano yake.
Afadhali basi hata ile kuzomewa.
Yes.
Afadhali hata kuzomewa basi.
Usiende, lakini si vizuri, si vizuri kufanya kile kitendo ambacho kilitokea pale upande wa Kehancha jana.
Watu watatu so far wamekamatwa na uchunguzi bado unaendelea. Sijui kama ni watamshika yule ambaye alirusha kile kiatu. I hope kwamba watamshika na sheria itachukua mkondo wake, maanake kule ni kukosa heshima kwa afisi ya urais.
Lakini vile ninavyojua rais wangu baby anasamua tu kumsamea tu, vile baba anavyosamea tu mtoto wake, anazamua tu kumsamea, lakini ulichokifanya si kitu kizuri yule ambaye alifanya.
Naam. Naam. And that's what's trending this morning